Vanessa, mambo vipi? Karibu tena kwenye NIRVANA. Wahenga walisema wengi wape bana. Na baada ya muda wa kipengele cha dhambi za fashion kutoonekana kwa msimu uliopita, hatimaye kipengele pendwa kimerudi tena ti. Nia ikiwa ni ile ile tu, kutembea sehemu mbalimbali hususan za burudani, kuangalia jinsi watu walivyovaa ti. Waliosifia safari hii tutawasifia, lakini wale waliochemsha kama kawaida yetu hatuwakopeshi ati rungu la fashion litawakuta. Kwani shingapi? Leo tumeanza kiwanja cha nyumbani hapa hapa Dar es Salaam. Tumekaa tumejitegesha kwenye ukumbi mmoja wa burudani, jina tunalihifadhi kwa puni nkwe. Sasa bwana, kuna dada alikuwa amependeza sana na kigauni chake cha kushika mwili maarufu kama bodycon. Hiki kilikuwa chenye metameta za usiku, yaani aling'aaje. Halafu sasa Mungu kampendelea vile vile shepu lake la kibantu mashallah. Sasa we hey, watu tulikuwa hatupumui ndani humo, ila sasa si wajua ule msemo kwenye msafara wa mamba. Ehe, viji mijusi navyo vimo. Haya, mwangalie kimjusi huyo pembeni, huyo hapo mwenye nguo ya kijani huyo. Ka we dada, kisa shosti wako amevaa nguo ya kumshika mwili, kwani na we lazima? Imeandikwa wapi? Sio kwa kigoda hicho kiduchu kacha Betina. Hey, bibie alikuwa amevaa body suit ya rangi ya kijani kibichi, yani neon green, na mchoro kama wa nyoka nyoka hivi. Vazi zuri kweli, sio la kubishana hilo, lakini haliendani na shepu yake ati. Muhimu lazima ujue nguo unayochagua inaendana na shepu yako ati. Bidada hapa kwa kweli amechemsha te. Haya, niambie nini maoni yako juu ya lijidhambi hili la fashion la kuvaa nguo zisizoendana na shepu yako? Niambie kupitia barua pepe yetu nirvana@eatv.tv. Kwenye Instagram unaweza kutufollow at EastAfricaTV, ukacomment pale kwenye post ya NIRVANA au kwenye Facebook at EastAfricaTV. Usiondoke, baada ya mapumziko ni kipengele kipya cha Style Tip kukupa wewe dondoo za kuvaa ukiwa umevaa kiatu chako na kumechisha na mpenzi wako kwa kwenda kwenye barua pepe nirvana@eatv.tv.